Lakini pia nataka kujua ni majongoo aina gani ambayo kwamba yanayostahiki kufugwa, kwa sababu kuna jongoo wengine hawastahiki kufugwa. Ni jongoo aina gani? Aweze kuniambia barango, tairi, mweupe au kijino? Ni jongoo aina gani anastahiki kufugwa?
Kama anapozuia miwani kuingilia katika bahari, huoni ndio amezuia vifaa vyote kutumia katika bahari kwa uvuvi?
Akijibu swali katika kikao cha Baraza la Wawakilishi, Naibu Waziri wa Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa Lulu Mshamo amesema kumekuwa na wimbi la uharibifu wa rasilimali za bahari na kusababisha samaki na majongoo kupungua. Naibu Waziri amevitaja vifaa haramu ambavyo hutumiwa na wavuvi haramu kuwa ni vya umeme vinavyoharibu matumbawe ambayo ni mazalio ya samaki.
Wizara ya Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi kupitia sheria namba 7 ya 2010 imekataza matumizi ya mitego ya juu ya vifaa vya umeme na vifaa vya kuzamia ikiwemo chupa za gesi, viatu vya baharini na matumizi ya vioo vya baharini. Hii ni kwa sababu ya kuzuia uvunaji haramu wa rasilimali zinazotoweka baharini na uharibifu wa matumbao ya baharini, ili wananchi wapate kazi ya ziada katika kipindi ambacho hawaruhusiwi kuzamia.
Mheshimiwa Lulu amefahamisha kuwa udhibiti huo utawezesha wananchi kufanya kazi mbadala katika kipindi chote ambacho hawaruhusiwi kuzamia na kufanya kazi zao kwa ufanisi zaidi. Aidha, Mheshimiwa Lulu amesema wizara yake imeweza kuimarisha mpango wa ufugaji kwa vikundi 16 vinavyojishughulisha na ufugaji wa mazao ya baharini vikiwemo vinavyofuga majongoo. Nikiripoti kutoka ukumbi wa Baraza la Wawakilishi, mimi ni Spetu Amur wa ZBC.